Wajir County.
Taita Taveta youth got an opportunity to give their views to the proposed county youth service bill, which intends to facilitate job creation, promotion of talents and entrepreneurship. The bill, sponsored by the County Assembly Committee Chair of Youth and Sports, Patricia Mwashigadi, brought together over 1,000 youth from the 20 wards in Taita Taveta for public participation, as Hezron Kimari now reports from Mwatate.
Well, Taita Taveta County might be the second county from the 47 counties in the country to have its own county youth service bill through Honorable Patricia Mwashigadi, who presented the bill before the county youths here in Taita Taveta County for public participation, and also other leaders. And now be having time to hear sentiments from leaders and also the youths.
Kila saa tunalia, kama ni wasanii unapata wako na issue zao. Ukipata vijana wako kwa sekta kama ni agriculture wana issue yao, lakini hakuna framework ya kuwaongoza jinsi ya kufanya mambo yao. Lakini kupitia Mheshimiwa Patricia tumeona kuna hii Youth Service Bill. Madam Deputy Governor, uko hapa siku ya leo. Juzi tulipokuwa na Mheshimiwa Patricia tulisema tuko na NYS, lakini vijana wanapotrainiwa kisha wakuje mashinani wanaachwa hanging, hakuna mtu wa kuwashika. So labda kama tunaweza kufanya mapping ya all local companies, then immediately training imefanyika, tunakuwa guaranteed ya kwamba wanakuwa absorbed, it will be something good.
Kila mswada ambao una touch on finances za serikali lazima uende kwa kamati ya budget. Mara nyingi the national government and pia executive hata za counties zinakataa some bills because hii bill haitakuwa rahisi kuimplement. Itahitajika pesa. Wengine wenu hapa mmesema watoto wa vijana wakienda kufanya wapewe stipend, wapewe nini. You can imagine county yetu leo kuna vitu hawawezi kufanya kwa sababu ya hela. Wanaweza kosa kupitisha hii kwa kupeana support kwa sababu ya pesa yetu ni kidogo. But I want to say for the county government, and my friend Waziri will speak after me, I would like to hear a commitment from the county government.
Ask yourself, what are you standing up to claim? If we were able to make the government do the cabinet reshuffling and some of the CSs went home, some of the PSs went home because we went to the streets and demanded we want our rightful share in the government. Try to imagine what you young people seated there together with me and others can bring to this county. And the time is now. We should not be all the time talking about sisi ni viongozi, sisi ni viongozi, sisi ni viongozi. Sisi ni viongozi wa leo.
Leo ni siku yenu, mmekutana na bunge la kaunti, toeni maoni yenu ili hii bill iwe bora zaidi. Na nasi pia county government ya Taita Taveta pia ipate kuangazia hawa vijana ambao wamekuwa trained na wamefungua makampuni wanasaidika namna gani kupitia sheria ambazo zitapitishwa na bunge ili wafanye tenda za kaunti. Hawa vijana wasipofanya tenda za kaunti, na Senator Sakaja 2015 akiwa mbunge alipitisha sheria ya AGPO kwamba 30% ya miradi yote inayofanywa kwa kaunti lazima iende kwa vijana, kina mama na walemavu. Je, tunatimiza hayo?
10,000 youths social enterprises, 600,000 youths AGPO training and financing, 20,000 youths recognition of prior learning, 90,000 youth on the job experience, 100,000 youths business support. That is a total of 820,000 youths costing 20 billion. And that is Nyota Project simplified. Ukisikia opportunity jitokeze. Kuna haki na jukumu. There is a right and responsibility. Ni haki yako wewe upate huduma, lakini ni jukumu yako pia ujitokeze kutopokea hiyo huduma.
Well, for now, it's a wait and see if the county youth service bill will be the solution to many challenges facing youths in Taita Taveta. Reporting for KTN from Mwatate, I'm Hezron Kimari.
Thank you, Kimari, for that report. But let's take a short commercial break. We will be back with much more right here on News Desk.